Watumishi wa Mungu, nyakati hizi tunaishi, ninakusihi usiweze kusikiliza ulimwengu unasema nini. Maana Yesu akisema nimekuja hapa duniani kutafuta na kuokoa kilichopotea, hivyo ndivyo huwa anamaanisha. Neno la Mungu lisema mimi ndimi Mungu nikuponyaye, anamaanisha yeye ndiye akuponyaye, na yeye ashtuliwi na daktari wanasema nini, na ashtuliwi na majirani wanasema nini. Anaposema mimi ndimi Mungu nikuponyaye, anamaanisha yeye ndiye Mungu akuponyaye. Na tumeona mambo mengi katika Biblia hii ikithibitisha yale kinywa cha Mungu kimenena. Yesu nyakati alipokaa hapa duniani, tuna tabia ya kuimba popote alipokwenda alitenda mema. Haijalishi utaamini kama alitenda mema, haijalishi siamini kama alitenda mema, lakini ukweli wa mambo ni kwamba popote Yesu alikwenda alitenda mema. Kama ni kuponya, tunaona Yesu akiponya. Maana Biblia inasema wakati Yesu alipokuwa katika huduma, alikuwa kama mimi na wewe tunapoipeleka huduma. Tunaona watu wakileta huduma katika Moi Stadium, tumeona hakika crusade za kila namna, na tumeona watu wakilihubiri na watu wakiahidi watu mambo makubwa. Wanasema leteni viwete, leteni wendawazimu, leteni maradhi na kila namna, na watu wanasababisha hivyo. Lakini katika mikutano hiyo, mkutano unapita, watu wanaombewa, na kama hakuna kiwete imetembea, kama hakuna mtu ambaye amepona, watu wanatia tabia ya kujifariji. Huyu nilikuwa namaanisha hii ni kiwete cha kiroho. Lakini Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni, kama ni kuponya, Yesu aliponya. Kama ni kubariki, Yesu alibariki. Biblia inasema Yesu akatoka ndani ya mashua, na alipotoka ndani ya mashua akakuta watu katika ufuo wa bahari, watu hawahesabiki na ni wengi mno. Yesu akawatazama kama vile mimi na wewe tunapotazama wagonjwa mahospitalini, kama tunapotazama watu walioonewa na shetani. Yesu akawatazama, na alipotazama, Biblia yako inasema akawahurumia, na baada ya kuwahurumia, Biblia inasema tena akawaponya wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo haijalishi tunapoimba popote Yesu alikwenda alitenda mema. Yesu anasema anataka mema yake iendelezwe, anataka uponyaji wake uendelezwe, anataka upendo wake uendelezwe, anataka nidhamu yake iendelezwe, anataka tabia njema iendelezwe. Kwa sababu kanisani hatuko katika hali ya kuangalia na kutembea na vipimo na kutaka kujua huyu amelemewa kivipi katika dhambi, huyu amelemewa kivipi katika shida. Tuko katika kanisa tunakusanyika kutoa mwelekeo na kuonya watu wanapoiacha dhambi wanaingia katika matendo mema. Na unapokuwa katika matendo mema, Mungu anaendelea kukusaidia na wema wake. Kwa hiyo zaidi kanisa inajaa uongozi wa wachungaji, mitume na manabii na mashemasi wote, majukumu yao ni kuhakikisha kanisa imewekwa sawa sawa, kanisa imewekwa inavyopasa, kanisa imeonywa na kuambiwa mshahara wa dhambi ni mauti. Kanisa inaonywa na kuambiwa zingatieni upendo. Kanisa inaelekezwa katika unyenyekevu wa Bwana. Kanisa inaelekezwa katika upendo wa mtu mwingine na mwingine. Kanisa linaelekezwa kwa kuomba kwa bidii, na hayo ndiyo mambo mimi na wewe tumeitiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku hii ya leo nataka nizungumze kwamba Mungu wetu aliyekuumba wewe na mimi anasema anakujali. Mungu ambaye amesema leo unapumua, yeye hakika akupimii hewa. Kazi yako ni kupumua. Ulipoamka na ulipojipanga na ukajikuta hapa kanisani, haya ni mojawapo ya mapenzi ya Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka niwasaidie na nataka tusaidiane kujua, kama vile nilivyosema, kumjua Mungu wako, kumjua na kufahamu Mungu wako ni tabia, yani ni tofauti na kusikia watu wakisema juu ya Mungu. Mzee huyo anaitwa Ayubu, amepitia katika mambo mazito na mambo mabaya, na katika kinywa chake hapo juu Ayubu 19 na 25 anasema, mimi ninajua mteteaji wangu yu hai, na hauwezi kutetewa na mtu ambaye haumjui. Hiyo kwa tafsiri nyingine kusema, mimi ninajua mponyaji wangu yu hai, mimi najua mpiganiaji wangu yu hai. Na unapomjua Mungu kwa kiwango hicho, katika shida yako unamtafuta Mungu ndani ya neno lake, amesemaje juu ya shida ule uliye nayo. Unapaa katika maonevu, maana kama ni kuonewa, Yesu alionewa, na kama ni kuchukiwa, the Bible says, Jesus himself said, they hated me with a bitter hatred. Unapoonewa na watu unapata suluhisho katika neno hili la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Umeteseka, suluhisho liko mahala hapa. Watoto wako hawaendi sawa, suluhisho liko hapa. Umeonewa na mambo mengi, waganga na waroga na kuroga, hakika silaha ya kukabiliana na waganga iko mahala hapa. Unakaa katika hali ya kutatizika, unakaa hauna pesa, unakaa wewe ni masikini. Neno la Mungu linasema Yesu alifanywa masikini, mimi nawe tukawa tajiri. Biashara yako pengine haiendi, na wewe unaona unafanya bidii sana katika biashara yako na haiendi. Kumbukumbu la Torati inasema, mimi ndimi Mungu niwapae nguvu na uwezo wa kutengeneza pesa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, siku hii ya leo ningependa nikujulishe uduni wa shetani. Maana Biblia inasema Mungu ajui kama shetani ana exist. Ni mimi na wewe tuko na tabia ya kusema shetani, na wale wengine ambao hawajabobea katika neno la Mungu ni watu wanaojua kitabu cha shetani. Maana shetani yuko na yuko kazini, na shetani ni roho na Mungu ni roho. Mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu, lakini shetani ujanja wake ulifika kikomo wakati Yesu amesema iweni waerevu kuliko huyu nyoka. Maana kama nyoka ni mwerevu, anahitaji uwerevu wa high voltage. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo siku hii ya leo nataka uende pamoja nami katika kitabu cha Warumi 16 na mstari wa 20. Mstari wa 20. Warumi 16 na mstari ni wa 20. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa amefika hapo aseme amen na kusimama asome haya maandiko. Warumi 16 na mstari wa 20. Kama kuna mtu aliyefika hapo, hebu asimame na asome andiko hilo. Cyprian, umefika mahala hapo? Nani ambaye anaweza kuwa amefika mahala hapo? Kama haujafika hapo, itabidi mimi nisome. Je, kuna mtu ambaye amefika hapo? Unajua wakati mwingine unaposoma Biblia inamaanisha Biblia yako inasema namna hiyo. Maana kanisani nasema watu wanasema sana hii Biblia ya mchungaji ndio inasema namna hiyo. Lakini wakati unaposikia unaambiwa soma Biblia ili kuhakikisha kuleta attention ya kila mmoja kwamba Biblia yako na Biblia yangu inasema haya. Hebu soma maandiko haya.
16 ngapi?
16 na mstari wa 20. Na usikilize kwa makini.
Naye Mungu wa amani
Atamseta
atamseta shetani
upesi.
chini. Hakuna upesi. Wacha nirudie tena.
Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu upesi.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi daima.
Bwana Yesu asifiwe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa furaha ya kutuwezesha kuwa katika nyumba yako. Hii ni siku njema ambayo umeifanya ili kila mama, kila baba, vijana wa kiume na wa kike na watoto wadogo pia wakapata kufurahia ndani ya siku hii ya leo. Hili ndilo neno lako ambalo umependa tulisikie ndani ya maisha yetu siku ya leo. Naomba upenyo wa neno hili ndani ya masikio yetu na ndani ya mioyo yetu, ili tukapate kujua kile unachotupangia na matokeo yale unataka tuwadumu kwayo. Asante Bwana Yesu, na ni kwa jina safi ya Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Biblia inasema naye Mungu wa amani. Kama kuna Mungu wa amani, kuna Mungu wa fujo. Kama kuna Mungu wa kweli, kuna Mungu wa uongo. Naye Mungu wa amani, yaani amani yetu ni Yesu. Naye Mungu wa baba yetu Yesu Kristo atamseta shetani upesi chini ya miguu yako. Huyo ni Mungu. Wakati Yesu alipozaliwa, tulisikia Yesu hakika akisema, hakika Yesu ni mfalme wa amani, na Yesu ndiye amani yetu. Kwa hiyo ikiwa wewe hauna uhusiano na Yesu, usitaje mambo ya amani. Kwa hiyo kama wewe hauna Yesu kisawasawa, usitaje mambo ya uponyaji, maana source of healing ni Yesu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Biblia yako inasema naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya mguu wako. Si wewe ukinyanyua mguu wako na uambie shetani ingia mahala hapa. Ni Mungu wa amani, yaani Mungu wa baba yetu Yesu Kristo akiambia baba hapa, nyanyua kiatu yako na auteremsha, mwambie shetani akae hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naye Mungu wa amani atamseta shetani upesi chini ya miguu yako. Watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, mlienunuliwa kwa damu ya thamani, si kwa vitu viharibikavyo. Tumenunuliwa kwa damu ya thamani, na vile Biblia inasema uhai wa mtu uko ndani ya damu. Pia uhai wetu ulipatikana ndani ya damu ya Yesu Kristo. Na kwa sababu Yesu alimwaga damu yake ausambaze uhai wake ndani yetu, huyu Mungu wa amani, kwa tafsiri ingine, Yesu ndiye amani yetu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo atamseta shetani chini ya nyayo zako upesi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unapitia shida gani, haijalishi matatizo uliyo nao, na kusihi kwa rehema za Mungu upate kuelewa yale yote pengine unayepitia. Unachohitaji ni kuinua mtandao wako na kuangalia majibu yako, naye Mungu wa mbinguni, naye Mungu wa amani atamseta shetani upesi chini ya miguu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapojua haya, ninapojua haya, kanisa linapojua hayo, linakuwa katika msimamo, tena msimamo wa kipekee. Asifiwe mwana wa Mungu. Siku hii ya leo ni maombi yangu ukapate kujua Mungu wa baba yetu Yesu Kristo, Mungu aliyejawa na amani, Mungu aliyejawa na ushindi, Mungu aliyejawa na furaha, Mungu ambaye utajiri wake ni wa ajabu, utajiri wake katika rohoni. Yeye anasema anajua shetani utatiza watu, lakini Mungu ajui kama shetani anaishi. Mungu anajua shetani ni kiumbe alichokiumba na mikono yake. Na shetani anapotatiza watu, si kwamba Mungu ajui. Mungu ametupatia silaha za kutosha ambaye ni neno lako. Na unapojua adui anapitia mahala hapa, hautatetemeka, maana adui anatokea mahala hapa, na wewe hakika ni unaimarika na kujua ni silaha gani Utakayekabiliana na adui. Unapofahamu hayo, si wewe ukikimbizana na shetani, ni Mungu wa amani akiunyanyua mguu wako na kumwambia shetani, nimemweka chini. Weka mguu wako juu ya shetani na unamkanyaga na inakuwa ni hivyo. Hakuna kitu kilicho na furaha kama kujua utendaji wa kazi wa Mungu, kama kujua vile Mungu amemdunisha shetani. Maana hata wakati shetani akinyanyuka huko akileta fujo, Mungu alijua vita hivyo na alijua shetani atashindwa. Lakini shetani kwa sababu ajui kama anashindwa, ni sawasawa na mtu ambaye ajui kama yeye ajui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna hatari ya mtu anayejua na ajui kama ajui. Kuna hatari ya mtu kuwa anasema anatembea lakini ajui kama anatembea. Wana wa Israeli katika mzunguko wao, Mungu alipowatoa nchi ya Misri aliwatoa na aliamini kuwatoa, na akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa na akawatoa. Na kwa sababu walikuwa na dukuduku ndani ya mioyo yao, Biblia inasema ni sawasawa na kutoka katika kanisa hili ambaye aliko sikujua juu na kuingia hapa sikujua chini, ama kutoka mahala hapa na kuingia taoni ya Voi. Na wana wa Israeli, Biblia inasema tangu siku ile walianza safari hawakujua kama wameanza safari. Walianza kuzunguka, wakazunguka, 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 wakazunguka na kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka. Miaka 40. Huyu ni mtu anayestahili kuwa amezaliwa, ameanza kutembea, ameanza kuongea, ameingia shule, amesoma, amemaliza na anaanza kufanya kazi. Miaka 40 wakitembea. Siku ile walipojiwa na ufahamu, miongoni mwao mmoja akasema, wapendwa, tumezunguka hapa na nimeona kama tumepitia hapa. Wewe hauna akili, tutafika tu. Wakatembea, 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 wakatembea. Kipindi kile Mungu alipotaka wana wa Israeli wawe convinced kwamba hakuna mahali wanaenda, wakaweka alama. Na walipokuwa wakitembea, ule ndugu akawaambia, mmesema hakika hatujafika mahala hapa. Si kitu iko hapa, iko hapa. Kila mmoja aweke macho yake hapa. Wakaweka. Aya, babu, watu wa katikati, watu wa umri mdogo, aya, twende. Wakatembea, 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 wakafika hapo. Akawaambia, niliwaambiaje? Si hapa. Ndipo sasa wakasimama na kuangalia na kuona njia iliyo ya sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaishi nyakati za kukani kwamba tunapigana na watu kuliko hata vile tunapigana na shetani. Maana kama Mungu anataka ujue yeye ni wa amani na atamseta shetani chini ya kisigino chako na chini ya miguu yako, unatakiwa uamini hayo na ukubaliane na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yako. Mungu wa amani, Mungu wa uponyaji, Mungu wa ushindi, Mungu wa baraka, Mungu wa fahamu zote, Mungu wa ushindi wote atahakikisha shetani yuko chini ya kisigino chako. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Bishop tusaidie mahala hapo, nimesahau maoni yangu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana, Cyprian tusomee. Waraka wa kwanza wa Yohana
Mstari wa ngapi?
soma mstari wa 18.
Inasema, my little children, let us not love in
Chapter 3. Hebu soma chapter 3.
My little children, let us not love in the word or in tongue, but in deed and in truth.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani in truth, kama unamjua Yesu akiwa yeye ni kweli na ukweli wake ukiwa ndani yako, watumishi wa Mungu, nafikiri Kuipenda dunia unakuwa na uadui wa Mungu. Asifiwe mwana wa Mungu. Kuipenda dunia ni adui wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana unapopenda Mungu unapenda Mungu wa uponyaji. Unapopenda Mungu unapenda Mungu wa baraka. Na unapopenda Mungu unapenda Mungu wa ushindi. Na unapopenda Mungu wa amani unakuwa na amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati mwingine nasema mimi sina amani na mtu fulani, sina amani na mtu fulani, lakini Biblia inasema unapokuwa na amani ya Mungu, unapokuwa njia zako zinazompendeza Mungu, mawazo yako inapompendeza Mungu, utawaza ya mbinguni. Na unapokuwa na amani na Mungu wako, kitabu cha Methali kinasema Mungu anasababisha maadui wako wote, unakuwa na amani na maadui wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunaishi nyakati za mambo mengi. Tunaishi nyakati za vita za kila namna. Tunaishi nyakati chochote kitokea. Si vibaya kutaja shetani, lakini utaja kutaja shetani wakati umeona kushindwa kwake. Na ninasema hivi, Biblia inasema hivi, huyu Mungu ambaye ni Mungu wa amani, aliye na uwezo wa kumseta shetani, anasema ndani ya waraka pia wa Yohana, kwa ajili hii, for this purpose, kwa ajili hii, for this purpose, the Son of God was manifested to destroy the works of the devil. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haijalishi ni njia gani unayopitia, haijalishi ni mbinu gani shetani anaitumia, haijalishi ni wanadamu wangapi wanaotumia na shetani kutatiza maisha yako. Mambo mawili hapa uelewe, Mungu huwa anatumia wanadamu waume kwa wake kukusaidia, kunisaidia na kusaidiana. Shetani naye pia anatumia wanadamu wa kiume na wa kike kuharibu maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kitu kilicho muhimu ni kuhakikisha tumeweka uadui kati yetu na dunia. Vile Mungu alivyoweka uadui kati ya mwanamke na ile nyoka, ndipo Mungu anapenda uweke uadui kati yako na dunia. Maana tunapoipenda dunia, kumpenda Mungu akumo ndani yetu. Na mtu anayependa dunia sana anakuwa ni adui wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku hii ya leo, haijalishi ni mambo mangapi na ni yapi watu wanayezungumza na ni yapi ambaye shetani anayejitokeza nayo. Kitu kimoja nachojua, shetani ni roho na Mungu ni roho, na ukitaka kazi ya Mungu ikatendeke, Biblia inasema saa inakuja na ipo ambaye wafu wataisikia sauti ya Mungu na wala wataisikia wataishi. Nyakati zile tulikuwa nje ya ufalme wa Mungu, hatukuweza kusikia kutoka kwa Mungu, lakini tulipookoka na tukamuona Yesu alivyo na ukoo wake na ulinzi wake ulivyo, hapo ndipo tulipojua kwa kweli kumbe shetani ni duni ya sikitu. Na ndiposa unaona wakati mwingine unakaa unapitia katika mambo mazito, na pengine unataja Mungu kwa njia ya kijuujuu, si ati unamaanisha, yani si unamaanisha lakini haumaanishi. Jambo lolote linatokea na ni jambo mbaya, unakuta kwamba vile Paulo anasema hilo neno la Mungu liko karibu sana nawe. Wapi? Katika kinywa chako. Unapitia katika hatari, na wewe hata bila mahesabu, bila mipangilio yoyote, hatari inatokea, na jambo la kwanza unakuta kinywa chako sema, ai, Mungu wapo, nitasikia. Ujui sauti imetoka wapi, ujui sentensi hiyo imeunganika kivipi. Na katika hali hiyo unakuta kwa kweli Mungu ambaye haumuoni, umezungumza hata kwa lugha yako, umezungumza kwa Kiswahili, yeye anasema oh, Mungu hapo nitesie, na unaona suluhisho inapatikana. Watumishi wa Mungu, Mungu halali kama vile unalala. Jana tulilala, Masaa yote. Lakini unakuta ukiwa kanisani unasikia unasinzia kidogo. Na si usingizi ni mbaya, maana shetani anajua ile unaweza kuwa kanisani na neno likahubiriwa na Mungu hataki ubebe yote, anataka point moja tu. Ile point ya kukusaidia, ukikosa kujali hapo kuna dosi kidogo. Mungu wa amani. Amani ni nani? Amani yetu ni Yesu. Atamseta shetani upesi chini ya miguu yako. Na huyu Mungu pia anasema kwa ajili hii mwana wa Mungu alidhihirishwa hapa ulimwenguni, si kwa kuokoa tu, si kwa kubariki tu, si kwa kuponya tu, overall ya kila kitu. For this purpose the Son of God was manifested to destroy all the works of the devil. Tunaonanga Yesu kwa saidi moja, tunaonanga Yesu kwa upande mmoja, lakini watu wanamjua Yesu kwa upande mmoja. Unatakiwa ukamjue Yesu kwa undani, kwa upana wake na kwa urefu wake. Na Yesu huyu katika kinywa chake huwa inatoka maneno mazuri, na maneno yale mabaya ni maneno ya kujitetea. Yesu alipopita akautazama ule mti, akili yake na mawazo akasema, jamani, katika huu mti haikosekani tunda. Lakini Yesu maana alijua, Biblia inasema aliangalia ule mti na akasema, mtu na asile kwako, na ule mti ukakauka hapo hapo. Huyu ni Yesu. Watu wana tabia ya kuangalia Yesu na kumpatia zile bonga points nzuri. Oh, Yesu ni mfalme wa amani, Yesu ni msaada wetu, Yesu ni kimbilio letu. Lakini the lion battle of Jesus, ile anasimama na kusema mti huu unakauka na unakauka. Hiyo area ndiyo watu ambaye hawajafika. Huu ugonjwa unayekusumbua au bembelezangi ugonjwa, na uwezi kwanza kuambia ugonjwa kwa ndani yako, tafadhali nasikia wewe kifua unaumia sana, tafadhali wewe shetani toka ndani ya kifua changu, tafadhali toka ndani ya mgongo wangu, mimi unajua mimi sitaki maneno, toka ndani ya kifua changu, mimi sitaki shida ya kukohoa, wewe toka ndani yako. Hatukaangi na hiyo. You muscle yourself. Na unasimama maana unamjua huyo Mungu, na unaambia shetani, shetani, mara ya kwanza toka ndani ya maisha yangu. Unapoamini, you save time. Na hata kama uamini, unasema tena, shetani toka in my system. Na shetani anakaa ni kama anakupima nguvu. Ilikuwa wakati wa Yesu. Maana Yesu alisikiza mambo mengi. Wakati Lazaro amekufa, Yesu mambo mengi ilikuja na masikio yake. Mwingine akasema hii ni siku ya tatu. Na unajua mtu akifa siku ya tatu, hata mimi hata kama sijapita pale, mimi najua ule mtu ameoza. Hayo mambo yote haikuweza kumzuia Yesu, maana alijua neno la Mungu alitamrudia bure. Na the Bible says Yesu akaenda akawaambia misaki maneno, na si ati alikuwa ajui kaburi ya Lazaro iko wapi, alikuwa anajua. Yesu akawaambia, hebu nionyesheni mmemweka wapi. Na vile watu walivyo wazuri, ukiona mtu amepotea njia, mwambie umepotea, kuja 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 nikupeleke. Unaona ukishika hii njia, utashika hii barabara, ukifika pale kuna njia panda, usiende na hiyo, shuka na hiyo, na ukishuka na hiyo utaona signboard kubwa ni hapo hapo. Wakaenda kumwambia Yesu, tumemweka hapa. Yesu akasimama mara ya kwanza akamwambia Lazaro, na Lazaro hakuitika. Mara ya pili, Lazaro. Lazaro anaendelea kujifanya kama atasikia. Na Yesu akasema hapa hatukuja kufanya sarakasi. Lazaro, nimekuita kwa jina, nimekuita kwa jina la Mwana. Lazaro, kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, katika utatu huo, toka ndani ya kaburi. Biblia yako inasema Lazaro alinyanyuka kama risasi. Alinyanyuka kama risasi. Na Yesu yule aliyeita Lazaro ni yeye yule tulikuwa tunamtaja jana, na ni yule tulikuwa tunamsifu hapa, na hivi tunapoelekea saa 6, Yesu huyo ndiye yule yule, wala habadiliki. Kuliamini neno lake, Mungu wa amani atamseta shetani chini ya vizingino vyako na atamseta upesi sana. Haijalishi ni mambo gani tutayaona katika ulimwengu huu, haijalishi ni mambo gani itakuja katika masikio yetu, maana kwa masikio yako umesikia watu wamesema tumeingia katika persecution. Hakuna persecution. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna jina la persecution. Jumapili sema kitu kinaitwa persecution ni wakati Tomaso, huyu Tomaso ambaye anakaa ndani ya Biblia, huwa tuna tabia ya kumkemea, kusema huyu ni Doubting Thomas. Ilipofika wakati wa kudemonstrate, yani imani yake ndani ya Yesu, Biblia inasema alibanguliwa kama vile unapochinja mbuzi, alipasuliwa na akatolewa ngozi yake bila kuiacha hiyo imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapomwamini Yesu na unaamini ile ni neno lake nasema, naye Mungu wa amani, yaani Mungu ambaye anakutakia amani, atakubali amani yako iondoke. Atamseta kwa nguvu zake, kwa uwezo wake, kwa ukuu wake, atamseta shetani upesi sana chini ya miguu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Nyakati hizi tunaishi, hakuna mtu awaye yoyote, awe ni ndugu, awe ni reverend, awe ni bishop, awe ni apostle, awe ni nabii. Biblia inasema hakuna mtu atakayeweza kukemea kikohozi na kitoke. Maana Biblia inasema the anointing shall break the yoke of the devil. If there is no anointing in you, forget about breaking the yoke of the devil. Maana si wewe ukivunja ile nira, si mimi nikivunja ile nira, lakini Biblia inasema because of the anointing, the yoke that the devil has put on my neck shall be broken because of the anointing. Jina la Bwana libarikiwe sana.